Amen, amen. Na kusalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu, na nafurahi tena kukuona magharibi ya leo. Najua leo tena tutabarikiwa zaidi sana. Amen. Soma Mwanzo 41 mstari wake wa 51 na 52. Genèse chapitre 41 verset 51 et 52e. Le microphone.
Genèse 41, 52,
51, 52.
51, 52. Nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Joseph donna au premier-né le nom de Manassé.
Sema nami Manassé.
Manassé. Car dit-il, Dieu m'a fait oublier
Dieu m'a fait oublier Oui.
toutes mes peines et toute la maison de mon père.
Oui.
Et il donna au second le nom d'Ephraïm. Car dit-il, Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction. De mon affliction.
Amen.
Amen.
Dieu m'a rendu fécond dans les pays de mon affliction.
De mon affliction.
Tutaikala tukishangilia usomi wa neno la Mungu. Tunaendelea, tungali tu mu message il y a le Dieu de l'expansion. Mungu wa mapanuzi. Mungu anayepanua. Mambo ya kusema ni mengi sana, lakini juu tunaanza deja atterrir parce que leo tunaanza fikia mwile wakati ya kushuka dimanche, tunamalizia. Hatutamaliza yote parce que tungali na wakati tena. Gilgal deja ishakuwa famille make mara na mara tutakuwa nafika bila problème. Amen. Nataka leo niseme juu ya vitu mbili Mungu anatumia kwa ajili ya kutupanua, na nda exploiter leo maisha ya Joseph, na tatembea mu Biblia kugusa watu wengine, lakini najua tutabarikiwa. Kama vile tulisema, kupanuka ni kila mtu anahitaji apanuke, lakini katika haja ya kutaka kupanuka lazima tuwe na kanuni ambazo tunatii, na tusipozitii hatuwezi kupanuka, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuvutia, hatuwezi kutisha. Makusudi ya sisi kutisha mpaka tutembee katika zile kanuni. Na tuliposema kwamba kanuni ya kwanza ni kutembea ama kuwa na Mungu, ni hapa narudi leo nioneshe namna Mungu anatumia kwa ajili ya kufanya sisi tupanuke. Munamna mbalimbali mumbili endasema leo, ya kwanza, Mungu anatumia mateso na vipindi vizito ili tupate kupanuka. Mateso na vipindi vizito ni njia ya Mungu kwa ajili ya kutupanua. Najua tunaposikia mateso, kila mtu hapendake mateso. Hakuna mtu anatakaka ateseke mwi dunia. Na mara tukija kanisani tunaomba tukwambia Mungu tunakatala mateso. Ni mzuri kuikatala, lakini andika hivi, kuko origine tatu kubwa za mateso. Origine ya kwanza ya mateso ni ile mateso yenye tunaweza kemea na inatuacha, ni shetani. Makusudi ya shetani tangu mwanzo ya mwanadamu kuumbika, makusudi yake ilikuwa mwanadamu ajikute tu anateseka, Na njia kubwa shetani anatumia kwa kumtesa mwanadamu ni kumtia mbali na uso wa Mungu. Shetani kutaka wewe uteseke ni juu mateso ikutie mbali na Mungu. Ndio maana utakumbuka katika bustani ya Edeni, wakati shetani anaingia ndani ya nyoka akizungumza na Eva, Hawa mara moja alipomsikia nyoka akakula tunda na akampelekea mumewe. Maandiko nasema Mungu alipokuja, Adamu na Eva walifanya nini wakati walikuta habavali? Aseme wakaenda mbali wakijificha nyuma ya miti na wakachukua majani ya mtini kwa ajili ya kujifunika utupu. Ina maana walipoona hawavai, mawazo ikawajia tu, twende mbali na kwetu tunakutana naka na Mungu. Na maandiko nasema ilipofika jioni, wakasikia hatua za Bwana Mungu akitembea katika bustani. Na Mungu akawaita, Adamu, Adamu, uko wapi? Njoo Adamu anasema, Bwana, niliona sivai, nikasikia haya, kwa hii tukajificha mbali na uso wako. Mateso inaanza wakati shetani anakutia mbali na Mungu. Tukubaliane kama ndani ya uwepo ya Mungu njo kwenye tunapataka dawa ya vyetu vyote. Lakini kama hatuko na Mungu ni mateso. Hata mtu avume aye kama hana Mungu anakuwa tu anateseka. Lakini mwenye iko na Mungu, ingalao mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo. Manake kama hauko na Mungu hauwezi ponyoka mateso, hasa yenye natoka kwa shetani. Na hii mateso yenye shetani analeta, cha kwanza akutenge na Mungu, cha pili akuue. Mateso yenye shetani anakuletea haikuwake na bite mbili. Ya kwanza na kusukumaka ukatali useme Mungu hakuwake juu tungekuwa na Mungu hatungeteseka hivi. Na ya pili, shetani anataka akuue. Shetani mbele akuue kimwili, anavizaka uwe kwanza maisha yako ya kiroho. Amen, amen. Hii sitaikazia sana sababu najua walio wa Mungu mateso ya shetani haina nafasi kwao. Njia ya pili ya mateso ni mtu ye peke. Kuna wengine wanateseka wanasingizia shetani. Hata shetani anaambia Mungu, hapa wananisemea bongo. Mtu ye peke anaweza kuwa mwanzo ya mateso yake namna gani? Ni katika ile kuishi mubaya, tabia mbaya inaweza sababisha uwe na chanzo ya mateso yako wewe mwenyewe. Mfano niweke tu kawaida, ni dada Mungu alimpatia uzao, hajaolewa bado. Mpla ya Mungu, Mungu akasema huyu atazalaka watoto ine na basi. Kisha huyu dada saa yaolewa anaanza tembea na wanaume, anabeba mimba ya kwanza anatosha, juu dunia isijue kama alibeba mimba. Anabeba ya pili anatosha, ya tatu anatosha, ya nne anatosha. Hapa yanajua iko fekonde, iko na mbegu kabisa ya kuzaa. Kumbe mpla ya Mungu, Mungu alisemaka tazalaka watoto ngapi? Ine. Inafika wakati banaume wakumuoa banakuya, banapana mali, ndoa inafanyika, anaingia munyumba. Huyu isipokuwa rehema za Mungu, hata aombe Mungu watoto hata bapata. Probleme ya mateso ya kukosa watoto haiko Mungu na haiko shetani. Ye peke matendo yake njo ilimaliza uzazi. Ndo maana mu maisha wakati ingine mbele ukondane shetani au ukondane mutu, o kama niko nateseka ni wa fulani, angalia kwanza na wewe tabia yako, nini unafanyaka. Usikuwe na shika tu watu miali, oh mimi nateseka juu ya papa. Hauwezi teseka juu ya baba yako. Kama unajikamata bien, unaweza ishi bien.
Wengi waliteseka ni juu ya hili. Mfano frère, Mungu alipangaka wewe utakuwa ka député, utakuwaka mtetezi wa watu. Kwenu wanakusomesha, unakuwa nakula makuta ya masomo, unapora pesa ya shule unakula na hausome vizuri. Bitakurattrapaka siku yenye destinée yako itakudéclarer au itakuréclamer, utapatisha haya au lieu ulete honneur ya famille. Pale haiko shetani, pale haiko Mungu, we peke njo likataa masomo na inakuwa chanzo ya aibu yako. Nataka ugeukie jirani umwambie, ukiteseka kama haiko shetani na haiko Mungu, jione bien samwa ni we peke. Eske mimi naeleweka kabisa? Kuko benye ni ba expert hapa kufanya maerreur, njo maana note bien, zambi zenye unafanyaka hazikukoseshe tu uzima wa milele, hazikutenge tu na Mungu, lakini maerreur zenye unafanyaka zinakubomola we peke kwanza. Zambi, maerreur, ima gaffe ze mnafanyaka au-delà ya kukuséparer na Mungu, unaweza faa gaffe sai, kesho na réparer na Mungu. Mungu juu ni mwenye rehema anakusamee, lakini conséquence ya vyenye ulifanya itakurudilia. Ndio maana uko propre chef wa maisha yako. Ukiongoza mzuri itakuwa bien, na ukiharibisha vinakuona. Nataka ukubaliane na mie kama hatuna maisha mbili ya kuishi, ni hii hii moya. Ndio maana ukipata opportunité ya kuishi bien, ishi bien juu ni kufaida yako kwanza wewe peke. Amen, amen. Nilisema njia tatu, lakini natia njia nne. Tafadhali, njia ya tatu yenye ni chanzo ya mateso ni neema yenye unakuwa nayo. Neema na kipawa yako, grâce yako inaweza kuletea mateso. Inaacha watu wanakuchukia, watu wanakupiga vita. Haupigwe vita juu uko mubaya, lakini unapigwa vita juu ya neema yenye iko ndani yako. Kuko chuki zingine hawakuchuki yake juu ulifanya makosa au juu ulionekana mubaya, lakini présence ya neema yako inaderangeaka wengine. Tena be batakupiga juu ya neema haiko bambali, ni wale wale be munajuana nabo njo benye banasimamaka kuchukia mtu wa neema. Kwa hiyo ukiwa mtu wa neema, ujue kama chakula yako ni vita, chakula yako ni maneno, chakula yako ni kusingiziwa. Lakini ukijua una neema, hautabishana na wanaokupiganisha. Utaacha neema ya Bwana yo peke itakuteteaka. Mtu wa neema hajiteteake, anaachaka neema yo peke imudéfendre. Joseph en est l'exemple. Yusufu alichukiliwa, haiko juu ni mubaya kwa ndugu zake, lakini neema yenye alikuwa nayo njo ilisusciter haine ya bandugu yake. Hata munamchukia wa neema, Mungu atamuinuaka tu juu ya neema yake. Wakati mwingine unachukiwa, unapigwa vita, ni juu uko na neema, uko na kitu cha Mungu. Shauri ni hii: utakaposikia watu wanakusema sana, utakaposikia watu wanakuonea sana, na utakapoona watu wanakupiga vita sana, usiwe na muda wa kubishana wala kupigana nao. Utakachokifanya tu ni kupiga magoti yako na kuacha Mungu akutetee. Wengine hawapiganake tena na benye banabafuatilia, wamejifunza kupiga magoti na kutumainia neema ya Mungu kwa maisha yao ili iwatetee. Kwa hii ukitaka pigana na mtu wa neema, wewe ndiye utaaibika, sababu neema na maombi yenye anafanyaka ni poison yenye taharibisha maisha yako milele. Sijue banani banafuatiliaka Gilgal. Neema ya Gilgal njo yenye tatudéfendre. Wengine tusibajibie, bingine tusijitetee. Neema, neema na mambo mengine. Ukipigwa vita sana usijitetee, acha wakati itakuyaka kutetea. Banaweza kupiga vita ni juu na bazibia aye bale ba Gilgali liko naendelea. Hatuna dawa tunagusaka, Hatuna ulozi yetu tunagusaka, neema ya Mungu tu njo inaacha tuendelee. Hasa wewe utatuchukia bure, utapata tension ya bure kama unawaza ke roho yako mubaya itaacha neema na shuka. Watu kukuchukia haipunguze neema yako, haipunguze maisha yako. E par contre nawe watakusema mubaya, habakubomole, banakutetea njo na habajue juu plus banakusema banakuwa biko na kurendre populaire. Lakini tukubaliane kama mateso ingine nakia juu ya kenye tuko nakyo ndani yetu. Tena sikiliza, habapige vita mwenye hana kitu, ni mwenye iko na kitu ndio anapiganishwa vita. Ukiona banakusema banakupiga vita, elewa una kitu. Usipokuwa na kitu huwezi piganishwa. Amen, amen. Lakini njia ingine ya mateso ni Mungu yeye peke. Gusa jirani mwambie kuko mateso ingine unapitiaka, haiko shetani, haiko mutu, haiko neema, ni Mungu yeye peke. Nilijua hapa kimya itakuwa juu pale ba mingi abapende mateso. Comprenez ceci mes amis. Dieu halete mateso juu ya kutupiga. Mungu halete mateso juu ya roho mubaya. Lakini Mungu anatuletea mateso juu ya kutufunza. Certaines souffrances zinatokana na Mungu hazitakuyaka juu zituue, mais zinakuya juu zitufunze, na zikitufunza hazitaishia tu mkutufunza, mais zinatupatia kupanuka. Mtu mwanipe amena niongee. Papa Emmanuel, pouvez-vous croire que à cause de Job, Dieu accepte même d'engager le diable à quoi serviteur wake juu ya kutesa Ayubu? Depuis Mungu alikorogana na shetani, hamupatie mission. Mais juu ya Ayubu kuteseka, Mungu anaangaje diable. Maana inaweza fika juu Mungu akufunze na kufikishe ku dimension ya yulu, anatumikisha shetani. Nipe amena nifungule Job 1:1 na ukiingia mude. Biblia inasema kwanza mu 1, est-ce que Job alikuwa intègre? Maana alikuwa mtu mkamilifu. Alikuwa tajiri mwinchi yake. Hakukuwa bosse saa Ayubu. Entre parenthèses, manake msikono na kila bosse mseme ni mulozi. Kwa wengine batajiri Mungu njali batajirisha. Wengine wana utajiri, ndio maana niwaambia juzi tutakuwa wa millionnaire ndani ya Yesu. Ayubu ni millionnaire mais iko intègre kwa Mungu. Mwaminifu. Halafu Ayubu kwenye anaikala tajiri sana, anamcha Mungu. Maandiko yanasema Mungu iko murenyo yake mbinguni na watoto yake. Aseme shetani akaingia kwa siri, na Mungu akaremarke shetani ameingia, akamwambia bwana shetani, bikwae se ni sawa vie, se unatokea wapi? Se mimi natoka wayawaya, natoka zunguruka zunguruka kudunia. Mungu akashange sujet, akamwambia unaona mtumishi wangu Ayubu? Unaona mtumishi wangu Ayubu? Unaona vile ananiheshimia na iko na kila kitu. Maana Mungu alitambia shetani, shetani unaona wazaka mwenye iko na kitu hawezi kuwa na mimi. Me unaona mwenye iko na vitu na iko na mie. Njoo shetani akaakize Ayubu kwa Mungu, akasema Mungu, kama ule anabakia mkamilifu kwako ni sababu umemwachia amani na umempa vitu. Mungu akaambia shetani, wende, kama unawaza ni ile nje naacha Ayubu ananipenda, uende. Nifungule parenthèse. Munaona kama Mungu alifaire Ayubu confiance au point que anatuma shetani kwake juu aitikishe shetani. Mais Ayubu wa leo, Mungu angemfaire confiance, angetrahir Mungu.
Sijui kama mnanielewa. Papa, Dieu a fait confiance en Job, a placé confiance en Job au point qu'il envoie le diable kwa Ayubu. Si c'était un Job wa leo, angetrahir Mungu, angeonesha Mungu kama shetani anakuwa na raison. Mais Ayubu alibakia mwaminifu kwa Mungu. Shetani sa Mungu anamwambia wende, aseme shetani akaenda. Sasa changamoto ya shetani alikuwa ajue ni hii, shetani aliingia mu réunion ilishaanza. Shetani ya kufika kwa réunion ilianziaka. Papa Trésor. Biblia nasema alijiinfiltre, seke alikutanaka biko déjà mu réunion. Na akatoka na réunion haiyaishi. Maana kama Mungu alifungula parenthèse ya Ayubu mu ordre du jour ya réunion, balikuwa batadébattre aussi juu ya Ayubu. Sasa shetani anaingia, Mungu anafungula tu, unaona Ayubu. Shetani anatoka na isha sema Ayubu mubaya, mais hajue kama réunion inakuwaka na partie tatu: introduction, développement na conclusion. Mu conclusion njo mnakuwa ma divers. Mwile divers maake mbingu walisema malgré shetani atagusa Ayubu, conclusion ni kwamba tutarudishia Ayubu double ya vyenye shetani atamnyang'anya. Wakati ingine watu wanaweza kuonea, wanakutesa, hawajue conclusion yenye Mungu alikamata mwikuru mu réunion ya mbingu juu yako. Mais papa, mama, Ayubu anaikala un certain matin, anasikia watu wanakia mwambia, vieux Ayubu, ona ile mangombe yako yote, ile kikuyu yote zinakufa, sasa zinapata magonjwa. Ayubu ase nini? Sasa zinapata magonjwa zote zinakufa. Ayubu akasema basi binafikaka, hata ng'ombe zinaenda, ningali na mambuzi na makondoo. Hayamaliza sema wa mambuzi na makondoo, anakia mwambia vieux, na kondoo na mbuzi vyote vinakufa. Biblia inasema seme Yesu njo alisema kwenye trésor ya mtu iko njo kwenye roho yake iko. Maake pale déjà Ayubu palpitation ikaanza. Hayamaliza, mwingine anakia mwambia vieux, shamba zako zote zinaharibika. Hayamaliza, banagusa batoto, batoto banadai, anakosa alilie nini na alilie nani. Hayamaliza, shetani anagusa mwili yake. Asema kapiga Ayubu, shetani akapiga Ayubu ulcère ya kuanzia chini ya mguu kupanda mpaka kukichwa. Barafiki yote batajiri ya Ayubu bakamwacha. Be balikuwa namuita mwenzangu bakamwacha. Attention, usijitapie mtu ase ni rafiki yako na ungali muraha. Rafiki hawamjua wakati wa furaha. Rafiki mzuri ni yule ambaye tunajua wakati wa shida, yule ambaye hawezi kukuacha wakati mzito, huu ndiye rafiki. Na nilikuwa nasema nitaisema, acha nirudilie, niiseme bien leo. Maisha kuliko utembee na mwenye unawaziani rafiki, kumbe ni hypocrite, omwe uishi we peke, pali ya kutembea na wanafiki ambao nafikiri ni marafiki. Rafiki mnafiki ni zaidi ya mchawi. Ni heri utembee na adui unayemjua, unajua huyu ni adui yangu, jua hutamtia karibu yako, unajua ni adui, kuliko kutembea na rafiki mwenye ni hypocrite, mwenye unatia karibu yako, juu liko plus dangereux, bia atakufanyizia, atakuwa na kupiga na watu wote wanaitika juu wanakuonaka naye. Halafu hapa na nje ishatutesa, hatuzungukwe na warafiki, tunazungukwa na wanafiki, wale ambao wako pale kwa ajili ya kutafuta hitilafu, kutafuta makosa, kutafuta kasoro, ili wapate yale ambao watatangaza kuhusu maisha yetu. Mungu atutenge na marafiki wanafiki, atuletee walio waaminifu. Tunakataa kutembea na wakina Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ambaye unafikiri ni mtu mzuri, kumbe ni mtu mbaya.
Yuda ambaye kusema aitwe mtume ni juu Yesu alimfanya mtume, kusema aguse franka ni juu Yesu alimfanya trésorier, kusema ajulikane ni juu Yesu alimfanyizia yote, lakini kila kizuri kia Yesu kinamkera. Bakiletea Yesu parfum, njoo anajifaa roho mzuri, hii tungeiuzisha tusaidie bayatima. Mbona wengi wanachunga kese, hauyatuambia twende basaidie? Mtu mubaya munafiki kwako, hizuri ikikufikia inamuluma na vibaya ikikufikia na kutangaza. Na hii yote katika mateso ambayo Mungu anatuleteaka, ataruhusu mwenye ulikuwa unacheka naye akuoneshe vraie face yake. Manake nini? Wakati uko unapitia kipindi ya mateso, ni kipindi yenye Mungu anakuleteaka juu ujue nani anapaswa kuwa karibu yako na nani hastahili kuwa karibu yako. Ukiona mtu anakukimbia wakati mzito, elewa Mungu aliruhusu ile wakati ifike juu imutoshe. Maana mateso ndio ni kifagio yenye Mungu anatumikishaka juu ya kututoshea be tulikuwa na wazia ni batu ya maana, kumbe ni ba hypocrite ba kutupondea wakati. Wengine hujawakosea lakini watakutoka tu. Na inauma wakati ulikuwa unamwaminia na kumtumainia mtu, hasa kipindi ambacho unatarajia kupata faraja kwa mtu yule, alafu kuliko upate faraja anakuachia vidonda. Inauma sana, lakini hata iume usihangaike, ni Mungu alisababisha ifike, sababu ni heri ujue nani uko naye kuliko kutembea na mtu na haujue ni nani. Hatutapanukaka na kila mtu. Ndio maana juu tujue mu mapanuzi yetu nani tutaikala naye, Mungu analetaka mateso, analeta kipindi kizito. Mu mateso inafika wakati sa uko napitia mateso yenye Mungu analeta, na mwenye haiko wa niveau yako anajipermettre kukusema, mwenye haiko si wa kiwango chako, lakini anakuwa na ujasiri wa kusema mabaya yako. Tena huyo atakuzungumza ni kama anakujua wakati hakujui. Wakati ya mateso utafanyaje? Kaa kimya, angalilia tu mwenye alileta mateso, juu bila yeye hauwezi toka mwile mateso. Alisema mtumishi wa Mungu Daudi, nitayainua macho yangu mimi nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Probleme saa ya mateso nyinyi mnakimbilia watu. Or wakati ya mateso ukikimbilia mtu hata kusaidia ataiongeza. Wakati ya kipindi kizito hakuna bye batakusaidia, bye batakutesa njo sana. Jehova, tumalizie mateso yenye tuko napitia. Mateso yengine ni mitihani ya maisha. Inafika wakati yenye Mungu anakurabese, analeta magumu, unaona sana unazaraulika. Kumbe mwile kuzaraulika Mungu iko napenda akupatie caractère ya bien. Narudia, caractère ya bien. Haleluya. Ayubu utajiri yote iko nayo, anajikuta inatoweka, marafiki hawako. Kisha ona danger kubwa sajem papa, shetani anamubeba marafiki yote sauf bibi yake. Kisha shetani anaanza pitia bibi yake. Bibi yake anaambia Ayubu hivi, papa, kweli kama ni Mungu mwanatumikiaka anaweza acha uteseke hivi? Ase sumulani tu na ujikufie yako. Unaona hasa shetani akiona mateso yenye uko napitia ilitoka kwa Mungu, anakuletea watu wa kutaka ukorogane na Mungu juu ukufe milele. Me Ayubu sikia vyakaambia bibi yake, wewe uko naniambia nitukane Mungu. Je, kama kwa Mungu tunapata mema, mabaya nayo hatuwezi kuyapata?
Manake Mungu haiko tu raha, Mungu na mko ya mubaya na vyote vinakuya haiko juu ya kutuangamiza, ni juu ya kutuinua na kutupanua. Nataka ugeukie jirani, mwambie jirani, usinijije juu ya mateso yenye niko napitia. Usijaji maisha yangu kwa ajili ya vipindi vizito navyovipitia. Ni njia ya Mungu ili kesho nipanuke. Kwa hii ukiamua kwa ajili ya maisha yangu juu ya vyenye niko napitia, kesho utapata haya. Sitaachana na Mungu juu ya mateso. Kwa hii shauri ni hii, mateso ikikuya usiachane na Mungu juu ya mateso, juu mateso ilikukutana naka huko na Mungu na itaenda inakuacha na Mungu na unaendelea bien. Ayubu anamwambia sitafaa vile. Mterme ingine huyu bibi alikuwa anataka mwambia vie, wewe kidaesi, mimi ningali jeune, ndaolewa na mwingine, ndaendelea ishi, ndaolewa comme ça wewe ukufe tu juu sina besoin ya batu ya mabilonda. Me Ayubu anamwambia kwa kutaka, kwa kutotaka, sitakorogana na Mungu juu yako. Mais eske mnaona itakuwa ujinga uachanake na Mungu juu ya soi-disant intime wako? Kila mwenye anajifanya intime, mwenye atataka ukorogane na Mungu juu ubakie naye, hataki ukorogane na Mungu juu ubakie naye, anataka ukorogane na Mungu juu Mungu akupige. Juu Mungu angepiga Ayubu hangegusa bibi ya Ayubu. Eske mnanielewa? Mako wengine wanakukoroganisha na Mungu na Mungu anakupiga na baacha hapo. Juu Mungu hana dili na bibi ya Ayubu, Mungu iko njo na dili na Ayubu. Lakini maandiko nasema katika mambo haya yote Ayubu alibaki mwaminifu kwa Bwana. Baki mwaminifu kwa Mungu ingalao kipindi kizito. Lengo ingine ya mateso Mungu kuituma ni juu ya kutuforme. Sema na mie, kukuwa forme. Utakapoona unapitia mateso hayakuue, elewa unafunzwa kupitia ile mateso ili kesho ukuwe na histoire yenye utaambia watu. Kila mwenye alipitia mateso haikumuua na bakiaka na témoignage ya kuelezea watu, na unageuka materiel didactique ya kuwa natia wengine moyo. Wakati ingine utapitia kitu ya nguvu hakitakuua, juu Mungu aliona kule mbele kwe watapitiaka ile ile maisha yako, juu basivunjike moyo na basikate tamaa. Unawaambia na mimi nilipita pale nikavuka, manake na we utapita. Mwimbaji mwa wa Goma naimba, oh, sijui utakavyofanya, ninachojua utatenda. Oh, hata kwa mifupa mikavu una uwezo wa kupana uzima. Mungu anakuwaka na uwezo ya kupana uzima hata kwa espoir ishamalizika. Ya maana mu maisha ni kubakia mwaminifu kwa Mungu ingalao vipindi vizito. Atakapoleta mateso si kwa ajili ya kukuua, ni kwa ajili ya kukuandaa. Hasa mateso itakapokuwa kwako, usiseme mingi, usitake pigana, lakini waza, nifanye nini, nijikamate aye juu nitoke mwi kipindi. Sababu mateso inapokuja wengi wanapotezaka control, pedale inapengamaka. Avion maisha safiri mundege anajua mukila safari ya ndege kuko mazone ya turbulence, hauwezi aterir na hamkutikisika muhewa wala ndani ya ndege. Na maisha ni vile, ukitembea na Mungu hautaendelea tu na amani, itafika wakati utatikisika sana, lakini matumaini ni kwamba unapoona mtikisiko inakuwa kubwa, ina maana unataka shuka. Utakapoona mambo yote yanakataa, hujamkosea Mungu, huna tatizo na mtu, Lakini mateso yanakuja, ukiona yanavuma sana, elewa Mungu iko kwa lengo, iko karibu kukumalizia ile, na atakuvukisha. Utakapovuka ni ushuhuda. Niseme huwezi enda Kanana isipokuwa utapitia kwa bahari ya Shamu. Mbele ya bahari ya Shamu utalia, sababu nyuma unaona mtesi wako aliyekutesa muda wa miaka 430 iko nyuma yako. Mbele huna makimbilio, ngambo na ngambo ni jangwa. Ukienda huko atakubana, ukienda huko atakubana. Lakini tarajio na imani tunakuwaka nayo ni kwamba hata kama vinakataa, tuko na Musa mwenye iko na fimbo, akiinyorosha njia itaonekana. Na ile fimbo yenye mimi nakupresente leo, la véritable verge de Moïse, c'est mon Seigneur Jésus, parce que ile fimbo ndio ilipasua njia ndani ya bahari. Ndio maana Yesu na alitembea juu ya bahari, sababu ni njia. Leo nakia kuambia mwile kilio, Yesu fimbo ananyoroka mbele yako na atakupasulia njia, mateso itaisha. Usilie, ulishalia sawa, acha asalia. Wakati ingine lalamikia Bwana katika mateso yao. Walimulalamikia Bwana, naye Bwana akawasikia, akawatumia neno lake, na neno lake likawaponya. Utakapopitia mateso, lilia Bwana. Kila mateso yenye natoka kwa Mungu, dawa ya ile mateso ni Mungu yeye peke. Lilia aye, atakutosha mwile kipindi kizito. Sijue juu ni Mungu analeta hii ujumbe, lakini nayo imani kwamba kuna mtu ambaye iko napitia magumu hapa. Samo ya huko hapo naombaka Mungu, lakini biko na kufukuza mnyumba, huna pesa ya kulipa kodi ya nyumba, unateseka, watoto hawakule, hawaende shule, hata wewe mwenyewe unasikia huna tena uba ya kuishi. Usijiue, lalamikia Bwana, anasikiaka na anamalizaka mateso. Na imani yangu ni kwamba hii mkutano ilikuja kwa ajili ya wewe kutoka ndani ya mateso na kuingia katika mapanuzi ya maisha. Mimi sijua unapitia nini, sijue nini iko na kusumbua, lakini mimi najua Yesu anaijua na anajua kwa nini uyapitie yale, na atakaposema stop, ile mateso itamalizika na utaendelea, utapanuka, utapenya. Narudilia, mateso ya wenye haki, lakini Bwana, kila aliyekuwa suja kuna vidonda vya usuja alikuwa navyo, na ile vidonda ndio masikatrice anaoneshaka. Si je suis grand aujourd'hui, c'est parce qu'un jour nilipitia etape fulani. Le Dieu qui a été avec moi ataendelea kuangalia, na hii itakupatia tumaini. Nikukumbushe tu, utakapopitia mateso, hata kama ni ya hatari, usiliake, usibabaike, lakini kumbuka kama haiko njia ya kwanza unapitia mateso. Ipo siku umeshawahi tena pitia ingine, Bwana akakuvusha. Mtu mmoja anipe amen kama iko hapa. Unajua Joshua yeye mbele ya Yordani hangesumbuka sana. Mungu alipowaambia mtavuka Yordani, Joshua hangesumbuka. Wale waliozaliwa jangwani ndo walibabaika, wanasema ah, itafanyikaje tupite mto mkubwa hivi? Tena napenda huyu mwimbaji mwamevuma hii masiku ubuka sa. Anaimba ile wimbo yake Sikinyo kele Jourdain, anaimba mambo makubwa sana. Ase nani mwanasabu kama Yordani kwa watoto ya Israeli ilikuwa naonesha ni esprit de mort. Ule bwana anasomaka Biblia. Mnajua jua ni Yordani ina representer la mort. Niwafungulie revelation, niwapatie ufunuo. Papa Jourdain source yake inatokea ku mont ya nani? Oh, ya Hebron, mont Hebron. Hapana Hebron, Hermoni. Nyuma yake Hermon. Juko Hebron na Hermon. Tuko pamoja. Hebron njo kwenye Abraham aliikalaka. Lakini Hermoni njo mulima ya mrefu sana mu Israeli. Unakumbuka Psalm 133 nasema ni vema na ya kupendeza wandugu kufanya nini? Ni kama nini? Mafuta. Banakia ruka ya mafuta wanasema ni kama Umande ushuka utokao wapi? Mulima Hermon. Unashuka milima Sayuni. Asema ni pale Bwana anamimina baraka. Maana source ya Jourdain inatokea kumulima Hermon. Or mulima Hermon inapataka rosée ya kila siku. Njo mai inashuka na vitesse inaingia mumilima za Sion. Sion naye napasula njia, njo kunatokea kanale yenye inaingia mfleuve ya Yordan. Ile mai haikaukaki. Juu ya nini? Juu rosée haikuwa na saison papa. Rosée na mkipwa umande na shukaka. Na wakati wa mvua inashukaka. Sasa Yordani haikaukake, na watoto wa Israeli balijua historia ya Yordani. Tena ilikuwa wakati ambayo wakati ya mavuno ilikuwa ni wakati ya mvua, maana umande iko na kuwa mingi sana. Sasa chose grave, ile ile Yordani inaishia mubahari ya kufa, la mer morte, njo kwenye Yordani na mwangikie. Maana walikuwa najua tukiingia humu, na maana ya Yordani ni kinashuka mbio. Maana Yordani inakuwa na vitesse, ce qui descend au celui qui descend, na inashuka na vitesse. Balijua kukanyaga yetu mule itatumwanga mpaka mbahari ya chumvi. Ndio maana baliogopa. Mais Mungu anaambia Josué, tu prendras les sacrificateurs, tu vas les placer devant mon peuple. Ils vont porter mon arche de l'alliance. Et alors qu'ils porteront l'arche, il y aura au moins une distance de 2000 coudées entre les porteurs de l'arche et le peuple d'Israël. Et dès lors que les sacrificateurs vont fouler migulu yabo mumai, ase mai itaogopa. Na maandiko inasema saba alikanyaga, aseme mai ikaogopa, ikasimama. Aseme kote ya yulu kwa mai iko natokea, ikapanda sa chungu na chini ikienda mwangika mu mer morte. Manake hii parti yote kwenye mai haikukuika kwa luparcele lwa kabambi. Kama uko na Mungu hatani mateso haitakuwake tageukaka luparcele lwako lwa kupitia. Et quelqu'un peut me donner un amen bien, je parle. Nasikia esprit ya kudéchirer. Regardez, Jourdain si inashuka hivi. Bandugu tuko pa ma Jourdain nafaa eh? Mesabe batapita eh. Make Jourdain ni moins. Be batapita sa batanza pita juu banapangana kumustari inakuwa nini? Sinakuwa plus. Hamone kama analeta plus. Or ikikuwa plus inakuwa signe ya croix. Ndio maana Yordani ni alama ya msalaba kwenye hata tutateseka, Yesu atasema yote imekwisha. Hata utateseka kama inatokana na Mungu, hautakufia mwile mateso. Utatoshea mule njo ushuhuda, utatoshea mule njo fanaka, utatoshea pale njo mapanuzi yako. Na wakati Mungu anabambia bavuke, aseme les sacrificateurs prendront 12 pierres au milieu du Jourdain. Na batenda ériger autel avec ces 12 pierres. Kisha kule nje Gilgal banatosha konako majiwe 12 banaziingiza mu Yordani, banatia monument mu Yordani. Make monument mwena kwa mu Yordani yenye ni majiwe ya kutoka Gilgal na majiwe ya Mjordan inaenda jenga hotel Gilgal. Or le véritable Jourdain, c'est mon Seigneur Jésus. Lui qui devait quitter Hermon, il devait quitter le ciel et aller finir sa course dans la mer salée. Mubahari ya chumvi make akufe juu mimi na wewe tupite tuende mbali zaidi. Bwana asifiwe. Mateso inaweza kuya, lakini kama Mungu ndio aliileta, haitakuua, itakupandisha njo ngazi. Usishangalake chuki ya maadui yako, Mungu anaitumikisha na kuwa escalier za wewe kupanda ku degré ya yulu sana. Sikia vyenye Mungu iko naambia David, assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je ferai de tes ennemis ton marchepied. Manake kama maadui hawayapangiwa pale, hawezi wakanyagia. Or nikikuwa hivi gisi nasimama ni burefu tu ya kawaida. Mebakitia mizoga ya maadui hapa mimi nabapandia, taye yangu inaongezeka tena.
Kuko ingine vita yenye baadui banakuya banawaza watakuwa, kumbe biko na kupandisha bila kujua. Wanakuja wanafikiri wanakutesa, kumbe Mungu anawatumia ili wewe uinuliwe. Sema na mimi Yusufu, rudilia Yusufu niguse kidogo. Yusufu alikuwa mtoto wa 11 wa Yakobo. Huyu Yusufu katika watu wale ambao wamewakilisha Kristo katika Agano la Kale, Yusufu anaeneza vyote, conditions zote ambazo Yesu alionekana kuonesha. Yusufu alichukiliwa sana na ndugu zake, lakini alipendwa sana na baba yake. Yesu naye alichukiliwa sana na ndugu zake Wayahudi, lakini Baba aliye juu mbinguni alimpenda sana kiasi kwamba siku ya ubatizo akasema, huu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Samahani. Yusufu ili aende Misri, ajikute Misri, alisalitiwa na ndugu zake. Yesu naye vile vile ili aende Golgota alisalitiwa na mtu wa sentire yake. Yusufu alipoingia gerezani alijikuta na wafungwa wawili. Yesu naye msalabani alijikuta na wamwizi, majambazi wawili. Yusufu katika gereza, kati ya wale wafungwa wawili, mmoja aliuawa, mwingine akarudishwa katika kazi. Yesu naye msalabani, kati ya wale jambazi wawili, mmoja alikufa milele, mwingine akamwambia leo leo nitakuwa na wewe paradiso. Yusufu kwa makusudi kwamba apate ingia gerezani, kwanza alivuliwa nguo na ndugu zake. Mara ya pili mke wa Potifa naye akamnyang'anya nguo. Yesu naye msalabani walimnyang'anya nguo wakaichezea kura. Maana ya Yusufu inamaanisha ongeza, ongezeko, ina maana plus, kuongeza. Yesu naye jua tuingize muufalme wa mbingu, alikufa kumsalaba yenye iko na sinye ya plus, jua tuintegre. Alipotoka gerezani Yusufu alienda kuwa bras droit wa Farao. Yesu naye alipotoka Golgota mpaka sasa anakaa na anasimama kuume kwa Baba. Farao alikuwa akamate tena decision bila kukonsulte Joseph. Mungu naye akamate decision bila Yesu, mpaka ipitie kwa Yesu njo decision iko pale. Joseph alikatala zini na bibi ya Potifa. Saa yenye anaingia mpale royal njo bakampatia Asnati mwanamke vierge. Yesu naye salikia kudunia hakuoa, alirudia, alifika mbinguni chaste. Atakapotoka katika nchi, katika nyumba ya ufalme ya Baba, atatuoa mimi na wewe ba Asnati venye tuko ba vierge. Joseph balimzalia watoto wawili. Oh, balimzalia Manase na bakamzalia Efraim. Yesu naye amezaa taifa mbili, amezaa kanisa na anazaa wana wa Israeli kwa kuwafia msalabani. Msiwaze Yesu hakukufa juu ya Israeli kumsalaba, alikufa juu ya Israeli. Juu hata kuyaka tena kufa juu ya Israeli. Israeli iko njo na deni ya kuitika sacrifice ya Yesu kumsalaba. Pour dire que Yusufu na Yesu ni image zinaeneana. Sasa balisemea Joseph bongo, jua ingie mprizo, banasema alibaka, balimsemea bongo. Yesu naye alikuwa kondane, balimsingizia bongo.
Walimsingizia eti amejiita hivi na hivi na hivi. Sasa huyu Yusufu kama ni picha halisi ya Yesu, tukiingia kwa maisha yake anatufunza mambo mengi sana, hasa kwa mateso. Usiwaze mwenye anaokoka njo mwenye hatesekake. Siku tuliamini Yesu njo siku lisinye mateso. Maisha ya wokovu ni maisha ya mateso, maisha ya majeraha, maisha ya matrahison, maisha ya kusingiziwa vyenye haujue. Yusufu anapendwa sana na baba yake, lakini ndugu zake wanamchukia. Unaona kama kinaletea Yusufu vita ni upendo ya baba. Kama Mungu anakupenda, watu watakuchukia. Upendo ya wengi tunafikiri wanatupenda ni ya bongo. Cha maana baba atupende, sababu kama anatupenda, mwisho na mwisho tutakubaliwa hata na wale waliotupinga. Huyu Yusufu baba yake sa Joseph iko na 17 ans, baba yake anamshonea robe, kanzu ya rangi zambarau, une tunique ya plusieurs couleurs, une tunique bigarrée, une tunique ya multicolore. Na ndugu zake walipoona kanzu hii, siku moja wanasema katika Mwanzo 37 mstari wa 19, walipomwona kwa mbali wakasema, mwana ndoto ule anakuja, tumuue tuone ndoto zake zitaishia wapi. Na maandiko yanasema wakafanya kitu ambacho hawakujua. Maandiko yanasema walipomkuta Yusufu wakamnyang'anya robe, wakamvula robe, wakamtupa msiterne yenye hamuna mai. Yusufu anabakia mugiza mule, iko nalia, hakuna wa kumsikia isipokuwa tu Mungu. Wakati ya mateso yako hata ulie watu habasiki yake. Wakati uko mkipindi ya nguvu, si tu soko na besoin msaada ya watu, unawaambiaka iko impossible bakusikie juu uko sa mwenye uko mshimu. Tena wale wale benye unaona ni wazuri batakuwa sabe habangaikie mateso yako. Njo maana ukiona mtu anakutendea mema, shukuru Mungu mwalimugusa juu akutendee mema. Si wengi wanaokuwa na roho ya mema kwetu. Hata mtu akupatie senti kidogo ya pesa, elewa tu ni Mungu alimkosesha amani. Katika shimu humo Yusufu analia, hakuna wa kumsikia. Baridi inampiga, njaa inampiga. Tena cha kushangaza, baba yake ndio alimtuma. Namwambia enda kwa ndugu zako ujue habari zao biko, kisha utarudia uniambie. Lakini kwa naenda venye anaenda, nadhani hata kama maandiko yaseme, baba yake angemtuma bila chakula. Maana Yusufu alienda na chakula, anafika bana mkula chakula yenye iko nao, wanamuima kwayo na wanamtupa mshimu. Wakati uko nateseka, watu wanakuwa na besoin tu ya vyako, lakini habana lazima yako. Kanzu wanamvua. Sijue nani hapa balishavula heshima juu kanzu ni picha ya utukufu, kanzu ni picha ya heshima. Kuna mtu wenda alikuwa anaheshimika meleo habakuheshimie tena, banaanza kuona mtu bure. Inafikaka, lakini najua ni kipindi yenye uko napitia itapita nayo. Eti Yusufu humo alipo, Mungu akamtetea. Batoto ya Ismaeli bakapita pale. Njo Yuda akasema, pale tumuue, damu yake ikuwa kusie, tumuuzishe kwa, tumuuze. Na Yuda akachukua pesa, wakauza Yusufu vipande 20 vya fedha. Alafu Yusufu akaenda bila vazi Misri. Hapa munisikie bien, Wakati Joseph anauzwa hivi, ndugu zake wakasema kwa papa havitaeleweka. Tukiambia baba kama tulimuuzisha atatumaliza. Tudanganye baba, tuue beberu. Bakakamata mbuzi ya kukomala. Or mbuzi ya kukomala na juaji defendre. Na bakiita beberu maki iko na harufu ya mubaya. Or harufu ya mubaya ni picha ya zambi. Manake uko nyama yenye ilikufa ikabeba esprit de mort ya Joseph. Kisha ilafali batwale nguo ya Joseph, baitrampe mu damu ya ile nyama. Or nyama yenye takufa juu yetu ni Yesu mwenye aliitwa mwana kondoo aliyeuawa ili mimi na wewe tuponyoke. Yusufu anaenda bila vazi. Kwa Yakobo wanamletea nguo, wanamwambia unaona nguo si ni ya mtoto mwanapendaka, an animal feroce ilimdevore mpori. Aseme Jacob akalia bila kukuwa console. Manake wakati tuko nateseka, be banatupenda habasikie amani, nao wanasikia kabiko na kerwa, banasikia kabiko na lia. Ukiona mtu alie na wewe, manake hakupendake. Ukiona mtu asikie uchungu ya kukupoteza, manake alikuwa hakupenda, alikuwa anakupondea. Mungu atuletee benye habataitikaka batupoteze, lakini watakuwa nataka bakuwe na sie tu. Aseme akashuka kula, anafika Misri. Msiwaze ase ilikuwa mza Joseph anauzishwa, anauzwa na na miaka 17. Muniambia akapitia 13 ans ya souffrance, miaka 13 hawamsemi sana. Fika Misri, kijana mrembo. Biblia inasema Yusufu alikuwa mrembo, kijana mrembo sana. Anafika Misri havai, bakamtia musoko ya batumwa. Maana Joseph aliuzishiwa mara pili. Bandugu yake, ba grand frère yake banamkula ko franka, banamfa marchandise. Na musoko ya Misri ya batumwa, Potifara akamnunua doublement marchandé. Kumbe umwe ni marchandise ya leo. Njo mwenye atakia kuwa producteur mkubwa wa blé, njo mwenye atakuwa marchand mkubwa wa nchi ya Misri. Wakati ingine vitu vinaweza katala, wewe njo unakosa, wewe njo unateseka, mekesho utakuwa faraja ya bamingi. Sasa naenda vile, Potifara akamwona, akamfurahia, akamuita, akapana makuta. Satu Joseph anafika mwa Potifara, maandiko nasema seme Potifara kaanza barikiwa zaidi ya kawaida. Bo angalia sapa njoko binasumbua. Presence ya Yusufu mwa Potifa inapandisha nyumba ya Potifa. Meona recompense ya Potifa, anamfanya shefu wa baboi. Or shefu wa baboi ni boy tu. Maana saa yenye uko apitia mateso unaweza saidia watu wao wanaendelea, mewe maisha inaendelea tu inakutesekea, inakutesa. Na siku moja Yusufu akajaribiwa munyumba. Mke wa Potifa kaanza waza vile atazini na Potifa. Maana shetani sana ona kuko mu mateso njo ana profita akakukutante. Akaingia bibi ya Potifa anamwambia papa tonto Yusufu. Unajua ba jeune ya leo wanapenda tia majina yao kifupi. Sasa leo hii masiku biko anita se nar. Kwa maana anita vile nar. Maana Joseph naye anamuita tonton na et tonton Jos. Bibi ya Potifa anamuita vile. Joseph anasikia bia se oui mère boss. Se mimi nakupendaka. Merci, anawaza ni kumwambia kumpenda ya kinywa, kumbe ni ya kutamwangusha. Siku moja mwanamke anakalkile watumishi wote habiko munyumba biko inje. Akaita Joseph akamwambia, papa, leo uitike ukatale tutajuana. Joseph nase uitike ukatale habitafanyika. Bibi ya Potifara se tutaona nani mère boss humu. Na akamwambia hata niko boy humu, Siwezi kuwa mimi nachungwa mzuri na Potifa kisha tena nichezee bibi yake na nikosee Mungu juu ya kujifurahisha kwa wakati kadogo. Usikosee Mungu juu ya kaminite kadogo kanaweza haribisha maisha yako miaka yote. Note bien, Joseph angepimaka tu na bibi ya Potifa, angebakia shefu wa baboi, me angekuwa premier ministre. Angekuwa ameharibisha ndoto zake zote. Uko na unabii kubwa, usiharibishe unabii yako juu ya makombo yenye liko na kupropose. Hata uko nateseka, usiitike proposition ya makombo juu ya mateso. Juu poste yenye utapata mwa Potifa ni poste yenye iko éphémère. Siku ni siku inaweza panda tu, Potifa anasema toka na anatia mwingine, lakini Yusufu akaitika, sitakutana na we. Bibi ya Potifa akamwambia kama haiko vile unakufa, omwe niingie mprison. Maandiko nasema ya Potifa akabana nguo yake. Yusufu akakumbuka, bali ninyang'anya nguo na sitaki, sitachunga baninyang'anye, mi peke ndamwachia. Sijua kama mnanielewa. Haiko bibi ya Potifari njo alinyang'anya Joseph nguo. Joseph njo alielewa hii robe inawezi acha banani avoir. Kumbe siku moja Biblia inasema fuyez l'impudicité. Au moins nikimbie bila nguo mesikuzini. Sasa bibi ya Potifa anaona anabakia na nguo, njo analalamika, hey, mubakai. Watu wote banakia wanaona Joseph aval. Bibi ya Potifari iko na nguo yake. Be habana akili. Banasema Joseph, kumona kuwa bandi, me ningekuwa pale, ningesema tu analyser vitu bien. Qui a voulu violer l'autre? Oh, c'est Joseph. Maintenant, ningeuliza entre mwalita violer na mwe banata violer, nani mwengozi inaweza katiki yako? N'est-ce pas mwabalita violer ndio wanapasuli yako manguo. Mais banakia kutana nguo iko froissée na pasuka ni ya Joseph. Me bakatia Joseph en prison. Wakati uko napitia magumu, banakusemeana bongo na inakuenea na hakuna mwenye atakuamini. Sa Mungu anakutia mkipindi ya nguvu, sishangale watu yote banakuvalisha vyenye haujue. Banakuita mbaraga na haujue tabu mbaraga, haujue boîte de nuit, haujue mwanaume wa watu, me banakupanga majina mabaya yote na inakuenea. Joseph Potifar sana kuya. Bibi yake anamwambia unaona mlituleteaka Potifar ya kushinda na angalia, akasema mtilie nyangala kata mprison. Yana waza anamtia mprison, kumbe anamtia msalle d'attente ya elevation ya Joseph. Mtu mwana nipe amena niende shite niongee bien. Mwile kumutia mprison, bibi ya Potifa na Potifa hawakuwa na akili. Balikuwa bajue kama mplan ya Mungu, Mungu alipangaka ke kitainua Joseph ni kuinterprete ndoto, ni kutafsiri ndoto. Sasa katika nyumba ya Potifa hakuna walotaji, habalale balote. Bibi ya Potifa analalaki ko na waza tazini nje na Yusuf. Alafu Mungu alipoona hapa habana ndoto, Joseph atainuliwaka. Kumbe omwa ingie mprison, alale mprison, memule mtakuya bakulota. Juu Joseph a interprété. Alafu Yusuf katika gereza wanaleta watu wawili, Échanson na Panetier, na bote banapata ndoto. Joseph hakukuwa na lalalala tena. Inakuwaka magumu ni laana. Uko mu mateso kisha uko napata usingizi. Joseph hakuwa na wakati tena ya kulala. Yeye anabakia wima. Anaona vile wenzake biko na lota, yeye anapiga magoti, Seigneur, hata niko mprison, niko hapa Baba, kumbuka vyenye uliniambiaka. Wakati utapitia mateso, piga magoti, ambie Mungu, hata niko nateseka, kumbuka vile ulishaniambia mkinyo ya watumishi yako, muneno yako ulishasema hivi na hivi. Mungu anasikiaka maombi. Njoo analamuka anamwambia, biko ae bandugu, seni sawa. Sembona niliona usiku mlikuwa agité, mlilota nini? Mwana anasema, wewe ulitafuta bakana wewe, utatuambia nini? Akasema munielezee. Mama akasema, tumuelezee. Sema mimi nililota niko na kakitunga, mlikuwa hima mikate. Ndege ziko na kia beba beba. Ase yo wewe msiku tatu batakuua, batakutundika na mandege zitakula mwili yako. Haki huyu hakuitika Joseph.
Mnawaza alimwamini? Sema shia, mimi nikufe. We mubakai, we unatajifa mtumishi, hauna haya. Siwezi kufa mie. Huyu mwingine yeye anasema mimi nilota mimi narudia mkazi. Joseph anamwambia après 3 jours we utarudia mkazi. Kisha anakamwambia usinisahabu, unikumbuke. Huyo mumoya anajua bwana, hata kama ni mubakai vikifika ndamuitika. Habaitikia nabii juu alitabiri. Mais nabii anakubaliwa juu nabii natimilika. 3 jours après banasikia chef wa prison anakuya ase nyi bawili mtoke. Ase weye unarudia mkazi. Nadhani mwalipinga Yusufu akamwambia baba, suniombee Mungu na mimi basi niuwe baba. Mais Joseph, nikukonseye Joseph, hata bakwambie uombe basi muue, omba akufe. Muniulize juu ya nini? Juu kama akufe ule mwingine hata itika kama ulitabiria vya kweli. Oh. Na akaenda kufa. Ule mwingine akarudia, anaanza servir Farao kinywaji. 2 ans plus tard, maandiko nasema huyu akasahabu Joseph. Maana saa ya mateso nayo unaweza maraba huyu hawezi nisahau. Anakuachaka na kusahau. Wakati yenye iko kule Mungu akamwacha. Je comprends pourquoi huyu hakukumbuka Joseph. Juu angekumbuka Joseph. Mnajua Joseph alimwambia usinisahau juu ya nini? Juu alikuwa anajua huyu ni Egyptien. Mimi niko mgeni mwinchi, hakuna mwananijua. Hakuna mtakuwa ananiletea chakula. Me huyu akinikumbuka atakuwa ananiletea chakula mprison. Me Mungu akapermettre msahabu juu asimletee vya mprison. Mungu akaenda visiter Farao mkitanda yake mundoto. Njo akamletea ndoto yenye bafumu bakashindwa. Maana siku natatoka mu mateso, Mungu ataletaka kitu kenye watu yote batashindwa. Wewe njo unakuwa solution kukile kitu. Et c'est comme ça wanaita Joseph. Ase mbele balete Joseph. Juu Farao aliona watu wote wanashindwa tafsiri. Aseme bakasema kuna mmoja ni mgeni, ni mtumwa, ni mfungwa. Ule mwenye alisema alitafuta baka bibi ya Potifa. Njoo mwenye alitutafsiria hivi na hivi. Na ule jamaa akasema mimi natukia tubu mabaya yangu leo. Potifar mimi nadhani akaambia Farao, ule alitafuta baka bibi yangu simulete hapa. Potifar akamwambia kati ya kubakiwa na kuniletea tafsiri ya wapi ya maana, muniletea Yusufu hapa. Asema kaenda leta Joseph, kumtosha mprison hapa, kumleta na vimandevu mingi na nyele mingi, bakampitisha kwanza msalon de coiffure. Ah, manake sa Mungu anataka tutosha mateso, hatuingize mara moja mkupanuka na natuleteaka ka utukufu kadogo. Asema kanyola Joseph akarudia na bote moya bogose tonto Jos. Asema yakuishia pale, hakuenda mbele ya Farao na manguo ya prison no. Asema akampatia nguo yenye tapermettre asimame mbele ya mfalme. Ah, maana sa Mungu anakutosha mateso, anakupatiaka apparence itaacha na bagrand bakuadmire. Sa yenye anavala bien, aishavala aishanyolewa bien mbele ya Farao. Note bien hapa bananyola Joseph mu manière ya baegyptien na banamuvalisha mu manière ya baegyptien. Juu ya nini? Juu anaenda kutanana na grand wa baegyptien. Manake Mungu akikupitisha magumu, jifunze kukuwa na excellence pour que sata kutosha uikale bien na ba excellence. Joseph anatoka mule mbele ya Farao pale pale, na bibi ya Potifari iko namuona natia macho chini, juu anajua ni msemea bongo. Potifari iko namuona na luma meno mbele ya Farao. Farao anamwambia kijana, karibu. Asema ona tafsiri ya ndoto, sikia Joseph. Ase haiko mie, ni Mungu njoo atanisaidia. Si kweli kweli, si nielezee ndoto. Farao anamwambia niliona ng'ombe saba za kunenepa zinatoka mumai zinaanza kula nyasi, za kugonda zikatokea mwile mai zikameza. Nikaona mti mmoja natosha tawi saba, zingine zikatoka zikakauka. Yusufu ase achia pale mzee, nishaelewa vyote, acha usijitese. Na ile ya mangombe na ya mamiti ni vimoya. Ah!
Ni bimoya eh. Ona sasa vile Mungu anafanyaka papa. Ndoto ya Farao njoo ikatimiza ndoto za Joseph. Munakumbuka ndoto ya kwanza ya Joseph? Alilotaka biko mshamba. Qu'est-ce qu'ils étaient en train de faire? Ils étaient en train d'allier les gerbes. Walikuwa wanafunga miganda na ile miganda ilikuwa ni miganda ya ngano. Or Joseph atawinisha Egypte na ngano. Maana ndoto ya alilotaka inakia timilikia kwake mu Egypte. Asema hii ng'ombe saba ya kunenepa ni miaka 7 ya chakula, na hizi za kugonda ni 7 ya njaa. Ile miti ni vile vile. Kisha anasema vyenye haviko mprogramu, imfurahishe mfalme, atafute mtu ambaye iko na akili mwenye atafanya hii miaka 7 ya chakula atumike juu ya kuweka chakula akiba, ili njaa itakapokuja nchi ipone. Farao naona wote walimzunguruka kwa walishindwa ndoto, maana ni biwerewere. Ndio akasema msinielewe mubaya, metupate wapi mtu kama na huyu? Hapa Potifare iko pale. Sasa tupate wapi mtu kama na huyu? Manake anatambia Potifare, sijali na mambo ulisemaka juu yake. Huyu ndio solution, huyu ndio homme providentiel wa nchi yetu. Mungu akutetee mbele ya wale walikuonea, mbele ya wale walikutusi, mbele ya wale walikusingizia. Mateso iko na mwisho. Na Farao akafanya vitu tano haraka haraka. Hii wakati naanza kuwa adui. Kia kwanza akasema hata vala tena hii alikia unayo kwangu. Tunampatia robe sasa ya jina. Bakamtoshea robe ya fin lin, kanzu ya kitani nzuri. Ile fin lin ni robe ya bafalme. Illettré Joseph anavala nguo ya bafalme. Juu Joseph alikuwa illettré. Kia pili mfalme atafanya, asema akatwala gari ya mpya, shara ya mpya ya nchi ya pili. Akasema munipandishie yako huyu na mumtembeze Misri yote, batu yote bampigie magoti. Njo Joseph sawa watu wote wanampigia magoti, njo anaelewa maana vile vyenye tate Isaka aliambia Yakobo ke batampigia magoti mataifa ikuwa vyake, mimi njo binatimilikia yako. Kitu ya tatu Farao akafanya, aseme akatosha kolie yake ya or. Aseme akamuvalisha hayo. Mterme ingine, hii kolie mimi naitosha ni kusema hii kichwa yako bangeikata, megisi mimi naitia hakuna mwatakata kichwa yako tena. Na kitu ya ine, ase akatosha ano, akatosha pete, akamvika Yusufu. Or pete za ile wakati papa njo zilikuwa na maso za ufalme. Maana bakampatia nchi yote mikono yake. Na nikienda katika mafunuo ya ujuzi, banganga watakubaliana na mimi. Ile maano zinavaliwa mwi vidole hapa au hapa. Oh, bidole yote ya mwili iko na mavene, iko na mishipa yenye natembea mumwili. Sauf kidole hapa. Mishipa ya hii kidole inasukuma damu mpaka kuroho. Sasa Farao akitosha ano, maana anavalisha Joseph roho yake. Maana anasema unakuwa roho yangu, mwatakugusa ananigusa mie. Na ndio maana Farao akasema aseme hakuna mwenye ataisimamisha hata puse yake yulu yako. Na kitu ya tano aseme Farao akasema tulikuwa na kujua Joseph, tangu leo hauko tena Joseph, unaitwa Safnat Paneach. Safnat Paneach. Maana Safnat Paneach inamaanisha le révélateur des mystères, anayefunua vilivyofichama. Ndo maana ya Safnat Panea, anayefunua vilivyokuwa vimefichwa. Na ndio maana bandugu yake na Joseph habakujua kama ni Joseph.
Juu balikutanaka ni Safnat Panea. Kama nifungule ina njoo nimalize, kama niiache sijui. Niiseme nisiiseme? Mimi natabomola vitu hapa mi. Eske mnajua kama Jacob alipoteza Joseph, akupata Joseph mpaka vile alikufaka? Jacob avait perdu son fils Joseph et il avait pleuré et il ne l'a jamais revu. Pale asebasi vinaharibika, ndio vitaharibika, ndio utavielewa. Jacob alipoteza mtu jina yake Joseph, me mwenye alikiaonana naye hakukuwa Joseph, alikuwa anaitwa Safnat Panea. Alipoteza célibataire na akakutanana na Maria wa watoto mbili. Alipoteza mwenye hana titre akakutanana na premier ministre. Mungu akiitika upoteze vitu, siku utapata zaidi ya vile. Na muiku panuka yako Mungu akupatie zaidi ya vyenye ulipotezaka. Kama ulipoteza heshima utaipata maradufu. Kama ulipoteza marafiki utapata wakuwazidia. Kama ulipotezaka pesa utapata mamilioni. Yakobo anapoteza mtu mwenye hana kinga na anakia pata mtu wa magari. Na sana mfanyizia vile kiasita nani Farao akamfanyizia Joseph, asha kamletea mwanamke ite, kamletea Asnat mwenye hayajua mtu. Dada anaenea, bote iko vyote viko na valeur ziko, tae ziko, buyana vyote. Shakasema na kado yako hii. Maana mterme ingine juli vuka bibi ya watu ifo tukupatie ite. Na wanampa ite. Ndio mina maliza. Ite ikamzalia watoto mbili. Ite ah. Sasa si yote ni moya. Ite hii haiko tena sauti yangu. Halo, pale sawa. Ite ikamzalia watoto mbili. Kwetu lishomo. Wa kwanza akamwita Manase, sema na mimi Manase. Ase sana mzaa akasema hivi, Bwana amenisawisha mateso yangu. Bwana amefanya mimi nisahau mateso yangu. Mterme ingine na akaongeza, na amenisawisha mateso yote na machungu ya nyumba ya baba yangu. Maana Mungu kama alikupitisha mateso, Joseph atatufunza mateso nilipitia, Mungu ndio aliiletaka, ndio maana leo nafaa kitu kikitanisawisha ile mateso. Mateso yanabakia mupase, leo nakuwa na témoignage. Mungu akupatie baraka Manase kwa jina la Yesu. Mungu akupatia baraka Manase, manake Manase ni mwanakuyaka juu usahabu mateso, usahabu tabu, usahabu madeception, usahabu kukataliwa. Mungu akupatie baraka Manase kwa jina la Yesu. Isitosha sema kamzalia Efraim. Sema na mimi Efraim. Kisha akasema Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction. Bwana amenifanya nisitawi. Njoo kwenye tuko hapa. Bwana amenifanya make nipanuke. Amenifanya niendelee katika nchi ya mateso yangu. Mungu akikutosha mu mateso hata imalizia kwenye haukutesekeaka. Kama ni muhimu kavu njoo lililia, hapa hapa njoo utachekea. Kama hapa hapa njoo lizaraulika, hapa hapa njoo utaheshimika. Kama ni hapa hapa njoo uko mpangai, mbele uze fasi ingine, hapa hapa utatembelea magari, utakaa katika nyumba nzuri. Na niko naisema juu ya Gilgal. Kama ni Bukavu tu njoo Gilgal liko wa locataire. Hii Bukavu Gilgal itajenga temple monument.
Niko namaliza kusema yale mateso uliyapitia, utaelewa kwamba Bwana hakuwa na roho mbaya kwako, alitaka kuandae ili uingie katika mambo ya juu sana. Leo natangaza mwisho ya mateso yako na mimi naweka mwanzo ya mapanuzi yako. Panuka kipesa, panuka mu relation, panuka mu mali, panuka mu manyumba, panuka mu maisha. Anayesema amina tatu, Bwana amupanue. Ninaona watu kupanuka ya ajabu sana. Mbele mwaka ishe, kuna mtu atashuhudia mapanuzi yake. Yale mapanuzi yatatoka juu mbinguni. Unavyosema amina, Jehova akupanue. Naongea na watumishi wa Bwana, Bwana apanue huduma zenu. Waimbaji, Bwana apanue uimbaji wenu. Mama uliyekuya, baba uliyekuya, kikazi upanuke kwa mambo yote, na utahesabu kwamba mateso uliyapitia ni ya chini zaidi ya heshima Bwana anakupatia. Mtu mmoja wa uzima aseme amen. Unavyosema amen, mwisho ya mateso ni leo. Mwisho ya kukwama ni leo. Mwisho ya kuonewa ni leo. Mwisho ya kukosa ni leo. Mwisho ya kulia ni leo. Mwisho ya machungu ni leo. Mwisho ya kukataliwa ni leo. Pokea mapanuzi. Nataka uwasalimie watu watano, waambie tunapanuka leo. Waambie bien tunapanuka leo. Eneza batano, eneza batano. Uko waambia tunapanuka leo, na Bwana akupanue. Ile kupanuka isiishie kinywa, lakini kwa ndoa upanuke. Wewe ambaye hauna watoto, panuka kuzaa, panuka kwa ngazi zote na eneo zote za maisha. Ninasikia uwepo wa Bwana hapa. Nasikia Bwana iko tayari kazini, akizunguka kwa ajili ya kuweka mapanuzi. Sijue ni nani, lakini nasikia leo kuko neema ya 55 personnes benye Mungu anatia muliste ya kupanuka, na hii itafika, wala hakuna atakayeizuiza. Matendo yako e Mungu wa mbinguni yapita fahamu zetu sisi wanadamu. Nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. Oh, matendo yako e Mungu wa mbinguni yapita